Hello, habari, karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube. Leo naenda kuwafundisha namna ya kutengeneza scrub kwa kutumia mchele. Scrub ya mchele ambayo itakusaidia kusafisha ngozi yako usoni, kulainisha ngozi, lakini pia kuondoa muwasho na zile rashes ndogo ndogo ambazo imekuwa ngumu sana kwa mtu kuzitoa aidha kwa malotion ama kwa kitu kingine. Hii ni scrub ya asili nzuri sana. Fuatilia video hii, naamini utaweza kujifunza. Lakini kabla hujatizama video hii, usiache kusubscribe hapo chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza hicho kitufe utakuwa wa kwanza kupata video zangu kila ninapopost. Naamini utajifunza. Basi twende pamoja, fuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujifunza. Kama ambavyo video yangu inaonyesha hapo, nina mchele. Huu mchele ni super, ni mzuri, hauna mawe, hauna zile nini zile, hauna viuchafu, I mean, ni msafi. Na wanasema mchele ukiuosha unapunguza vitamini kadhaa. Kwa hiyo mimi sitaenda kuosha huu mchele, bali nitakachoenda kufanya nitauloweka kwa muda wa masaa 12. Sasa hivi ni jioni, ni saa 12, kwa hiyo nitauloweka kuanzia muda huu mpaka kesho asubuhi. Baada ya hapo tutaendelea na video yetu muweze kuona kitu gani kinachofuata ili kuweza kutengeneza scrub nzuri kwa ajili ya kutunza ngozi yako. Kwa hiyo hapo nina mchele tayari, nimechukua tu kamchele kadogo. Ni scrub ambayo unaweza ukakaa nayo hata siku 5. Then nina maji haya hapa. Haya maji ndio nitachanganyia, ni maji ya kawaida. Na nina kibakuli changu ambacho nitamiminia mchele wangu. Nachoweza kufanya, nitamimina mchele, na baada ya kumimina mchele nitaweka maji hayo kiasi ambacho kitakidhi kuuloweka huo mchele. Nitamimina maji yangu kama ambavyo video inaonyesha, kuhakikisha kwamba mchele wote umeloa. After that nitaenda kufunika na kibakuli mpaka kesho asubuhi. Then kesho asubuhi nitarudi tena hapa kuwaelewesha kitu gani kinachofuata ili kuweza kutengeneza scrub yangu. Naamini tutakuwa pamoja, na mwisho wa video hii utakuwa umejifunza, na naamini utaenda kujaribu wewe mwenyewe. As you can see, mchele wangu upo kabatini, naenda ninaufunika. Tuonane kesho asubuhi kwa ajili ya kuendelea na video yetu ili tuweze kukamilisha scrub yetu. Mpaka kesho masaa 12 utakuwa umesharoa. Hello wapendwa wangu, kumekucha, ni siku nyingine. Katika video yetu ya kutengeneza scrub, jana nililoweka mchele nikamwambia naweka kwa masaa 12. Kwa hiyo niliweka jana mpaka leo hii asubuhi. Muda huu ndo nakuja kufungua mchele wangu. Tayari umeshaloa, umelowanika kabisa. As you can see ni mlaini, upo tayari kwa ajili ya kutengeneza scrub. Kwa unachoenda kufanya, nitachuja hayo maji. Nimeshaandaa maziwa yangu, haya ni maziwa fresh. Kwa baada ya kuchuja, nitaenda nitachanganya maziwa haya, maziwa pamoja na mchele, nitablend kwa pamoja ili niweze kupata mchanganyiko mzuri. Nikisha blend, I will be back niwaonyeshe nini kinafuata. Kwa hiyo na haya maji ya mchele haya nitakayoenda kuchuja sitayamwaga kwa sababu nayo yana kazi nyingine na yana faida nyingine. Kwa hiyo endelea kufuatilia bila kuchoka mpaka tufikie mwisho, tuone nini kinaenda kutokea. Karibuni. Guys, mchanganyiko wangu wa paa upo tayari. Nimeshasaga mchele pamoja na maziwa na nikapata huu uji huu hapa. Nachoenda kufanya, naenda kuuchuja.
Nachuja kwenye chujio langu hili ili kuondoa zile chuya chuya, ubaki wenyewe kama wenyewe. Kwa naenda kuchuja. Nachuja nipate yale maji maji yake ambayo hayatakuwa na vidude dude vingi. Nipate haya mchanganyiko huu, umeona? Naenda kuchuja taratibu. Nimechuja mpaka nimepata hizi. Umeona hizi ni chuya chuya zimebaki juu. Chuja mablenda yetu haya tunayaforce. Kwa hiyo nimesaga chuya zimebaki hizo juu, lakini tayari nani yangu hii hapa, umeona? Still bado ni nzito. Kwa hiyo hapa nachoenda kufanya, naenda kuipasha kidogo kwenye moto jikoni ili ipate ule uzito uzito, niwe kama nakoroga uji hivi. Haya maji ambayo nimeyachuja naenda kuyapasha jikoni kwa moto mdogo, yani kama vile nakoroga uji. Kwa hiyo twende pamoja, fuatilia video hii ili uweze kujifunza zaidi. Tayari frampeni yangu ipo jikoni, ni safi. Kwa hiyo nitawasha jiko. Nitawasha jiko langu alafu nitapunguza moto. Nitapunguza moto hadi mwisho. Nikishapunguza hadi mwisho nakuja kumimina ule mchujo wangu ambao nimeuchuja. Naumimina vizuri. Alafu naanza kukoroga. Nakoroga kama uji. Nakoroga ili usishike. Hakikisha unaukoroga, usiache kukoroga. Unaona umeanza kubadilika na kuwa mzito. Hakikisha unakoroga, unakoroga mpaka uone umekuwa mzito saizi unayotaka. Baada ya hapo nitaenda kumiminia asali. Naenda kumiminia asali kijiko kimoja. Then naendelea kukoroga ili vichanganyikane kwa pamoja. Asali inasaidia kulainisha sana ngozi. Kwa hiyo nitakoroga, umeona ulivyokuwa mzito? Umekuwa kama rosheni. Unaendelea kukoroga. Baada ya hapo naipua, natafuta kichombo cha kuwekea. Guys, huu ndio mchanganyiko wangu, ni mzito, yani mzito kama rosheni. Umeona? Huu hapa. Nimeutoa toa vizuri humo, nimehakikisha nimeukomboleza wote kwenye frying yangu, nikaweka kwenye kibakuli changu kwa sababu nilikuwa sijaandaa bado kikopo cha kuwekea. Kwa hapa hii ni iko tayari kwa ajili ya kwenda kupaka. I say iko soft, smooth. Yaani ukipaka hii ndani ya siku 5 mwenyewe unaleta majibu yaliyo mazuri. Ona. Ni kama rosheni. Taenda kuelewesha namna ya kupaka usoni. Utatumia hii inaweza ikasurvive kwa muda wa siku 5. Kwa baada ya siku 5 unatafuta nyingine unatengeneza. Ni nzuri mno, utakuja kunisimulia. Ni nzuri sana. Kwa nachokuomba, jaribu na wewe. Ukishajaribu uiapply usoni, then uangalie ni matokeo gani utayapata. Ukiwa na swali lolote kuhusiana na hii video, basi unaweza ukaniuliza ama ukacomment hapo chini. Nitasoma message yako na nitakujibu. Lakini kwa sasa nitaenda kuelewesha namna nitakavyopaka. Lakini hii ndiyo scrub yetu, naenda kuipaka usoni. Ni maziwa, mchele pamoja na asali tu. Vyote ni vitu vya asili. Mtu yoyote anapaka, uwe na ngozi ya mafuta au haina mafuta, basi unaweza kupaka mchanganyiko huu. Unaweza ukapaka hata miguuni ili kuweka ngozi yako iwe laini, miguu yako iwe laini. Unaweza ukapaka mikononi, unaweza ukapaka kwenye sugu huku, kuondoa sugu, kufanya ngozi yako iwe nzuri. Karibu sana. Don't forget to subscribe my YouTube channel kwa sababu video inayofuata nitawaonyesha yale maji ya mchele yale kwamba naenda kuyatumia kwenye matumizi gani. Kwa hiyo fuatilia video hizi, fuatilia channel yangu, utaweza kujifunza mambo mengi Finally, scrub yangu nimehifadhi humo, nimepata kikopo kwa ajili ya kuhifadhia. Hii nitakuwa naiweka kwenye friji. Umeona hii hapa? Yaani ipo kama losheni. Unaweza kusema ni losheni. Nimeiweka humo. Nitakuwa napaka asubuhi na jioni. Unaruhusiwa kupaka asubuhi na jioni kwa muda wa siku 5 tu uone matokeo mazuri. Lakini ukitaka ngozi yako iendelee kuwa laini, basi inakuwa ndio desturi yako, unapaka, unakuja unapumzika, unakuja unapaka hivyo hivyo. Kwa nimeshapata pa kuhifadhi, nitakuwa naweka kwenye friji. Nikishapaka tu na nikimaliza naweka kwenye friji ili iendelee kupata uimara zaidi na isiharibike. Kumbuka kwamba unatumia kwa muda wa siku 5 tu. Baada ya hapo unatengeneza nyingine.